Bila shaka mzima, na ni siku nyingine nikukaribishe katika moja kati ya vipindi vyetu ambavyo tunavifanya hapa Kaje TV Online. Mimi ni Zainabu Mtima na leo kipindi chetu ni exclusive kutoka Mwasonga Kigamboni jijini Dar es Salaam, na tupo katika moja ya miradi mikubwa hapa jijini Dar es Salaam. Huu mradi unaitwa Blue Tilapia, ambao hapa tuko na mtaalam mwenyewe ama mfugaji mwenyewe atatueleza mradi huu ni mradi wa nini, kwa nini wameamua kufanya ama kufuga aina hii ya chakula tuseme kwa namna moja ama nyingine. Niko na kaka Ali Kasim ambaye yeye ni mmoja kati ya wamiliki ama watu waasisi wa mradi huu wa Blue Tilapia hapa Mwasonga jijini Dar es Salaam. Karibu sana kaka Ali.
Asante sana.
Tuambie kuhusiana na mradi huu kwanza. Nimewapa kidogo surprise watazamaji wetu, nimesema ni mradi gani ambao tumekuja kutembelea hapa leo?
Hapa Blue Tilapia tuna mradi wa samaki ambao samaki tunaowafuga hapa ni aina ya sato.
Okay.
Na tumeamua kufuga sato kwa sababu sato tunasema ndo samaki namba 2 duniani kwa kupendwa. Kwa hiyo na sisi tumeamua kujump in kuweza kumfuga sato kwa sababu sokoni hasumbui.
Namba moja ni nani?
Namba 1 wanasema ni nani? Ni jodari.
Ah, jodari.
Namba 1 wanasema jodari.
Okay.
Lakini most consumed namba 2 kwa hii Afrika ni sato.
Sato. Kwa nini sasa mjafuga jodari?
Jodari itabidi sasa afugwe baharini, na hapa Tanzania bado hatujawa na huo utaalamu. Kwa Tanzania bado ufugaji wa viumbe maji kwenye bahari bado tupo huku huku kwenye sato, kambale, bado baharini bado tunajaribu, ila naamini tutafika huko.
Okay. Tuambie swala la hatua za kufuga. Nafahamu hapa tushazoea anafuga mbuzi, kuku wa mayai, kuku wa nyama, hivyo kuku wa kienyeji, lakini samaki, mtu yoyote anaweza kafuga samaki?
Mtu yoyote anaweza kufuga samaki, lakini cha msingi kabisa awe na maandalizi sahihi na awe na commitment ya kile anachotaka kukifanya, kwa sababu kwenye samaki tunasema ili uanzishe mradi wa samaki utahitaji eneo, utahitaji chanzo cha maji ya uhakika, yani maji yasiyokata katika kipindi chote cha mradi. Pia uwe na soko, uwe tayari una targeted market, samaki wako unataka ukawauzie wapi, umuuzie nani, vyote vya kuvijua. Pia uwe na uchaguzi bora wa mbegu na uchaguzi bora wa chakula cha kuwalisha. Ukifanikiwa hapo, samaki hana shida.
Ah, kumbe kuna uchaguzi pia wa mbegu. Nikajua sato yoyote tu.
Hapana, hapana, hapana. Kwa mfano kama kwenye samaki hapa kwenye sato unatakiwa ufuge samaki wasiozaliana, yani madume tupu. Kwa hiyo ukichagua wanaozaliana tayari ni hasara.
Okay. Tuambie kuhusiana na eneo na maji tayari tushafahamu. Mbegu pengine, ili mtu aanze kufuga samaki, labda mbegu kiasi gani anatakiwa nao, eneo labda ukubwa wake kiasi gani, ili ajue samaki hawa labda ni kwa ajili ya kula tu, hawa eneo hili ni samaki kwa ajili ya biashara.
Samaki chini ya 1000, chini ya samaki 1000 ni samaki mimi naita for domestic purpose, yani kwa matumizi yako ya nyumbani.
No, kula ya nyumbani. Okay.
Lakini ukianzia samaki 1000 kupanda juu 2000, 3000, hapo ni commercial. Ukifuga unajipatia kipato kizuri tu. Kwa hiyo anayetaka kuanza na mshauri aanzie samaki 1000 kupanda juu. Na kikubwa kitakachomkosti kwenye kuanzisha mradi wa samaki, gharama kubwa zipo sehemu mbili. Kuna gharama kwenye kuanzisha mradi wenyewe na pia gharama itakuja kwenye chakula, kwa sababu chakula cha samaki kinabeba 60% ya uwekezaji kwenye samaki.
Na chakula hapa kwenye gharama ya chakula, samaki wanakula kitu gani? Vyakula vyao?
Samaki wanakula vyakula formulated, yani mchanganyo wa chakula kama vile kuku, kwamba unamwekea unga wa muhogo kidogo, pumba za nini kidogo, mashudu, yani ni vimichanganyo vilivyochanganywa kisayansi kwa formula maalum, kwamba hiki chakula kikiwa na protini hii atakula samaki mdogo, kikiwa na protini hii atakula samaki saizi ya kati, kikiwa na protini hii atakula samaki mkubwa. Kwa hiyo ni formula tu, lakini ni vyakula ambavyo una uwezo wa kujitengenezea hata wewe nyumbani kwako au shambani.
Okay. Okay. Kuku tunafahamu wanakuwa wafugwao, kwa maana kuku wa nyama au kuku wa kienyeji. Anakuwa wakati mwingine anaumwa, kuna mafua ya kuku, kuna mdondo na magonjwa mengine. Kwa samaki wanaofuga samaki hali ikoje? Wanaumwa?
Samaki naweza kusema pia wanaumwa, lakini 90% ya magonjwa ya samaki mara nyingi huwa yanasababishwa na mfugaji mwenyewe, kwa sababu samaki ukiwa unampa chakula bora, ukiwa unambadilishia maji kwa wakati unaotakiwa, yani ukiwa na ile proper management au tunasema super management, samaki unaweza ukamfuga toka mwezi wa kwanza mpaka wa sita unamvuna, haujawahi kumtibu. Kwa mfano sisi hapa samaki wetu sasa hivi wana miezi 5, lakini hatujatibu toka tunawaweka mpaka sasa.
Na, lakini huwa wanaumwa kama ulivyosema, na wanatibiwaje?
Dawa za kawaida. Samaki wakiumwa mara nyingi wanakuwa labda na zile infection za kawaida, labda bacteria, fungus, parasite, ambazo hizo zote zinatibiwa labda kwa antibacteria.
Wanakuwa wanaumwa nini? Sasa unajuaje huyu anaumwa na wapo katika kama bwawa kama hili?
Kwa mfano kukiwa na bwawa kama hili, samaki ukishindwa kuwabadilishia maji, maji yakawa machafu, samaki atakosa oxygen, yani atakuwa ana suffocate, yani atakuwa yupo kwenye juu ya bwawa kama anatafuta hewa. Maana hewa ya samaki ipo ndani ya maji.
Oh.
Lakini ukiona samaki anatafuta hewa ndani nje, ujue kuna tatizo.
Nje.
Kwa hiyo ukiobserve shida kama hizo, unajua kwenye bwawa kuna shida. Mara nyingi labda huenda maji ni machafu sana, au pia huenda kwenye bwawa kuna kiasi kikubwa cha amonia, kwa sababu amonia inatokana na kinyesi cha samaki na mabaki ya chakula. Hiki chakula tukikilisha, kisipoliwa, kikishuka chini, kikioza ndo kinatengeneza amonia. Kwa hiyo kiasi cha amonia kikiwa kikubwa ni sumu kwa samaki.
Okay.
Ndio maana tunawaasa watu kila siku wawe na utaratibu wa kubadilisha maji mara kwa mara ili kuweka mazingira rafiki kwa samaki.
Hiyo mara kwa mara kwa maana ya muda gani pengine labda ili kuondoa hiyo maradhi hayo ambayo yanaweza kuepukika?
Sasa hapo inategemea na idadi ya samaki ulioweka kwenye bwawa lako na system unayoitumia kufugia.
Okay.
Kwa sababu kwa mfano kama kuna system inaitwa RAS au tunaita RAS, hatubadilishi maji kwenye hiyo RAS.
Okay.
Lakini wanaofuga hivi kawaida kwenye bwawa tu hatumii teknolojia yoyote, tunawashauri kila baada ya wiki 2 awe anapunguza maji 40% anaweka mapya, ili yale maji yanayotoka yanakuwa yamechafuka, ana renew mapya kuweka mazingira rafiki kwa samaki.
Wanavuliwa ili samaki aliwe katika matumizi ya majumbani. Kwa muda gani anakuwa anavuliwa hawa kwa kufuga?
Samaki wa kufugwa anatakiwa avunwe baada ya wiki 24. Inamaanisha hiyo ni miezi 6.
Miezi 6.
Yaani umfuge kuanzia mwezi wa kwanza hadi mwezi wa sita, usizidishe, kwa sababu ukizidisha hapo huku mbeleni ni hasara. Lakini ukimfuga kwa miezi 6, kwa sababu tunachokifanya kwenye samaki tunanenepesha. Tunamuingiza akiwa kifaranga au akiwa mbegu mdogo, tunamnenepesha. Kwa hiyo kwenye kumnenepesha kwako usikiuke au usizidi ule muda unaotakiwa. Kwa hiyo samaki baada ya miezi 6 tu kumfuga unapeleka sokoni.
Sasa unajuaje pengine huyu hapa yani tayari yani kwa maana ameshanenepa? Yani unakuwa unamuona ndani ya miezi 6 tayari au akiwa amepitiliza miezi 6. Hiyo hasara inakuwa nini? Si anakuwa tayari mkubwa au?
Yaani unajua kwenye jambo moja ambalo ni la faida ni kwamba samaki tunauza kwa kilo.
Okay.
Kwa hiyo kama mfugaji unapaswa kila baada ya muda fulani uwe na utaratibu wa kupima ili kuweza kufanya assessment ya maendeleo ya samaki wako, ili ujue kwamba samaki wangu wanakua au hawakui, kwa nini hawakui, ili kama kuna makosa uyarekebishe.
Sawa.
Labda chakula unacholisha sio sahihi, ubadilishe. Labda kipimo unachowapa ni kidogo, uongeze. Kwa hiyo kwa mfano samaki baada ya miezi 6 wanapaswa kwenye kilo moja wasizidi samaki watatu. Kwa hiyo ukiona baada ya miezi 6 samaki wako kwenye kilo moja unapata samaki 6, hiyo tayari ni hasara. Kuna kitu kimoja tunakiita FCR, yani food conversion ratio.
Okay.
Hiyo ikikataa ujue basi umekosea. Ni mahesabu. Mahesabu yakikataa ujue kwenye ufugaji wako kuna tatizo.
Kwenye kunenepesha samaki wanasema pengine unawalisha chakula ambacho sicho. Wanakula mara ngapi kwani hadi wanenepe hivi?
Samaki unavompanda mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa sita kuna mabadiliko tofauti tofauti ya formula na malisho. Kwa mfano samaki unaweza ukampanda ile wiki ya kwanza ukamlisha mara 6, wiki ya pili ukamlisha mara 5, mpaka wiki ya 5 ukambadilisha ukamlisha sasa mara 4. Huku akiwa mkubwa unamlisha tu mara 3.
Oh.
Kwa hiyo unaona hapo mabadiliko kulingana na uhitaji wa mwili wake, kwa sababu tunasema samaki unavyomlisha ndio pale pale chakula kinaenda kujenga mwili. Kwa hiyo unavyopishanisha hivi Ni kwamba ukimlisha pale pale kiende kikatengeneze.
Muda huo huo. Okay. Tunafahamu sato na sangara ni kama vile wanaendana. Hawa ni sato. Sangara kwa nini amfugi?
Sangara hafugwi kwa sababu sangara ni carnivorous, yani ni kama mithili ya simba.
Okay.
Yani ili umfuge sangara inapaswa kila siku uwe unamlisha samaki wenzie au uwe unamlisha nyama.
Ah, okay.
Ndio maana moja kati ya disadvantage ya sangara kuwa introduced Ziwa Victoria ni kwamba amekula yale mazalia ya samaki waliokuwepo kwenye Ziwa Victoria. Kwa hiyo ili umfuge sangara inabidi uwe na bwawa pembeni unawafuga labda sato, uwe unamlisha yeye. Sasa ukija business wise, hiyo tayari ni hasara, ni kitu ambacho hakiwezekani kwamba ili umfuge samaki lazima umlishe samaki.
Ni hasara.
Lakini sato anakula tu vyakula vya kawaida, pumba, sijui mashudu ya muhogo, sijui ni vitu vya kawaida kawaida anakula.
Okay.
Kwa hiyo ni rahisi kumfuga.
Kabla sijaenda kwenye gharama ya kuanzisha kwa mfano bwawa la kula nyumbani, samaki wa kula tuna wa biashara, tuzungumzie soko la samaki wenyewe hawa ambao unawafuga sato, soko lake likoje? Mtu kwa mfano anakuwa na pesa zake asema nataka nianze biashara ya samaki aina ya sato nifuge, soko lake ni uhakika kiasi gani?
Swali lako zuri, lakini kwanza naomba nikupe statistically.
Ah, sawa.
Shirika la chakula FAO wametoa takwimu ya kwamba sasa hivi tupo mwaka 2025, ikifika mwaka 2030 asilimia 70 ya samaki watakao kuwa wanaliwa duniani ni wa kufugwa. Unajua hiyo maana yake nini? Demand ni kubwa, supply ni ndogo.
Ndogo.
Sasa hivi kwa hapa Tanzania mtu mmoja kwa mwaka anakula samaki kilo 9, lakini kwa mujibu wa shirika la chakula duniani mtu mmoja anatakiwa ale kilo 20, asipungue kilo 20, lakini sasa hivi tunakula kilo 9. Sasa hivi nikupe bei ya rejareja sokoni. Bei ya rejareja sasa hivi sokoni sato ni 14,000 kilo, na kuna baadhi ya maeneo yanafika 15,000.
Kilo.
Bei ya jumla sasa hivi sokoni sato ni 9,000, 10,000, 11,000 jumla, na samaki sokoni hawapatikani.
Okay.
Samaki sokoni hawapatikani, yaani demand ni kubwa, samaki hamna. Kwa hiyo uzalishaji wetu bado ni mdogo, alafu mahitaji ni makubwa.
Sawa sawa. Sawa. Tuambie sasa gharama ili tuende sawa na kilo 20 za shirika la chakula. Tuambie tuandae gharama kiasi gani kwa nikitaka kufuga samaki wa biashara.
Wa biashara.
Tuanzie kwenye biashara, eneo, gharama, unaweza kutolea mfano hata hapa kwako, niandae kiasi gani tuende sawa na shirika linavyosema.
Sasa kwenye gharama za kuanzisha mradi huwa mara nyingi zinategemeana na eneo, wapi unaenda kuanzisha mradi.
Okay.
Kwa mfano, mtu yote anayetaka kuanzisha mradi, mi mara nyingi namshauri atafute shamba au eneo lenye udongo mfinyanzi. Unajua kwa nini?
Aha.
Udongo mfinyanzi una sifa ya kutopoteza maji.
Oh.
Ukipata eneo lenye udongo mfinyanzi, kazi yako itakuwa ni kuchimba tu bwawa na kuweka samaki, kwa sababu lile eneo linakuofa kwamba maji hayapotei.
Aha.
Sasa kama maji hayapotei, hauna haja ya kuweka miundombinu mingine. Kwa hiyo kama una eneo lenye udongo mfinyanzi, hata ukiwa na 500,000, milioni 1, unaweza ukaanzisha mradi. Lakini what if kama hauna? Kwa mfano hapa kwetu, ile eneo letu halina sifa ya kutunza maji.
Okay.
Kwa hiyo ndio maana sasa unaingia hizi gharama kuanza kujenga miundombinu. Kwa hiyo kama una udongo mfinyanzi, 500,000, milioni unatoboa. Lakini huku kwengine ukitaka ufuge in a stable way usipungukiwe milioni 3, 4 kuendea juu.
Okay. Na tangu umeanza kufuga hapa, pengine ni mara ngapi umeshaanza kupata kurudisha pesa ya gharama ambazo umezifanya? Naona kuna mamitambo, kuna visima, kuna masola power hapa. Hujaniambia, mimi ndo nakusaidia kuambia. Tayari pesa imerudi ama bado uwekezaji unaendelea? Na mmevuna pengine mara ngapi?
Hapa tumevuna mara tatu, hii tunaitegemea ni ya nne.
Ya nne.
Tuliweka mara ya kwanza pale tulikuwa tuna mabwawa mawili madogo ya chini yalikuwa yana samaki 2,000 2,000, lakini mazingira yalikuwa sio rafiki, kwa hiyo tukapata changamoto, tulipata hiyo setback, mradi ukawa kidogo umetingishika.
Sawa sawa.
Kwa hiyo tukavuna, hatukupata faida hiyo.
Okay.
Tukapanda tena mara ya pili, tulikuwa tunafuga kwa uchache, faida nayo ilikuwa chache. Maana kwenye samaki ukifuga sana, yani ukiwekeza sana unapata sana, ukiwekeza kwa uchache unapata kwa uchache.
Na mara ya pili pia faida haikuwa kubwa. Mara ya tatu faida ilikuwa pia haikuwa kubwa kwa sababu samaki tulikuwa tunafuga 2000 2000. Lakini hapa sasa hivi tumewekeza, huu ni mradi wa samaki 40,000. Hapa kila bwawa moja lina samaki 10,000.
Okay.
Kwa hiyo hii investment unayoiona sasa hivi siwezi nikakwambia kwamba imerudi kulingana na hayo mavuno ya huko nyuma, lakini tunatarajia ndani ya mwaka huu au mwaka ujao, yani mpaka 2026, hii investment, yani tunaita hii ROI, return of investment, iwe tayari imesharudi kulingana na hiki tunachokifanya hapa sasa hivi.
Bado. Okay. Okay. Na unajuaje wingi wa samaki? Sema 40,000, 10,000 10,000. Na wahesabu?
Samaki kuna namna yake ya kuwahesabu kitaalamu, maana kuhesabu ile mmoja mmoja utachoka.
Okay. Mmoja mmoja nikajua ndio hivyo na anateleza.
Hapana. Samaki akiwa kifaranga anakuwa ni hapa, akiwa mbegu. Sasa hapa nikwambie unihesabie samaki 40,000, utaona kama nakupa adhabu. Kwa kuna namna ya kuhesabu kitaalamu, unapima uzito wa kile kifaranga au tunaita mbegu. Ukishapima, ukishapata average. Kwa hiyo ukiwa umebeba, kwa mfano ukiwa umebeba kiasi fulani, labda ukapima ukapata gram 5, ile gram 5 unaigawa kwa ile average uliyopata. Kwa hiyo ndo unajua kama hapa nina samaki 1000, hapa nina samaki 10,000. Hiyo ndo namna sahihi ya kupima samaki na kujua hapa kuna samaki wangapi.
Okay. Kwa faida ya mtazamaji na faida yangu, umetueleza mambo mengi kuhusiana na samaki, ufugaji wa samaki. Hii elimu ya ufugaji wa samaki umeitoa wapi? Umesomea, umejifunza, au yani hivyo? Tuambie au tudanganye?
Siwezi nikawadanganya kwa sababu labda kuna walimu wangu watakuwa wananiangalia huko afu wanasikitika.
Wanasikitika sasa kijana kapotea.
Kijana kapotea. Mimi ni mhitimu.
Okay.
Mimi ni mhitimu wa taasisi ya uvuvi inaitwa FETA, yani Fisheries Education and Training Agency.
Okay.
Makao yake makuu yapo Bagamoyo.
Okay.
Kwa hiyo mimi ni mhitimu wa kile chuo na nilichokisomea pale, mimi ni mtaalam wa ukuzaji
Vyote.
viumbe majini. Mtaalamu wa ukuzaji viumbe majini.
Hadi nyangumi.
Hadi nyangumi huwezi ukamfuga. Unajua unakifuga kitu ambacho kina faida kwako. Maana kama samaki tunafuga kwa miezi 6 uuze. Sasa unamfuga nyangumi, labda wewe unamfuga for recreation purpose, kwa ajili ya kuvutia watalii.
Unauza. Okay. Tukiwa tunaelekea ukingoni pia, niambie kwa mtu ambaye anataka kufuga kwa ajili ya chakula, matumizi ya nyumbani. Mimi hapa sitaki mambo ya biashara, naona labda vitu ni vingi, gharama ni kubwa, nataka nitumie mwenyewe kama mboga.
Kama mboga kwa
Ukubwa wa eneo, gharama, mtu aandae kiasi gani?
sasa kwa anayetaka kufuga kwa matumizi tu ya nyumbani, unaweza ukajenga bwawa dogo la samaki 100 200 ambayo gharama yake haitazidi 500,000 kuendesha huo mradi wako hapo nyumbani. Kwa hiyo utakuta hapo kuna chakula, kuna gharama labda umejenga tu kibwawa kidogo cha matofali cha samaki 100 200. Ukiwa na 500,000 600,000 unafanikisha.
Oh.
Lakini ukija huku for commercial purpose, lazima uwekezaji uwe mkubwa kulingana na mahitaji yako.
Uwe mkubwa. Okay.
Kwa sababu kwa mfano sisi hapa shambani sasa hivi tunategemea kuvuna tani 10 huu mwezi wa 8,
Tani 10 sasa sana samaki elfu ngapi? 10.
10,000 tunasema.
Okay.
Maana tani moja samaki 1000.
Okay.
Kwa hiyo tunategemea ni samaki kilo 1000, sorry. Kwa hiyo tunategemea tuvune tani 10.
Tani 10.
Kwa hiyo mwezi wa 8.
Mwezi wa 8. Niko hapa mwezi wa 8.
Kwa hiyo uwekezaji unaendana pia na matakwa yako na mahitaji, kwa kuangalia soko lako, nani nikamuuzie, naenda kuuza wapi, kwa bei gani.
Okay.
Kwa hiyo ni muhimu pia ukiwa unaanzisha mradi wa samaki pia ufanye kitu kimoja kinaitwa market research. Ujue kwamba soko langu litakuwa ni wapi. Soko la awali nitauzia majirani, soko la kati nitauzia mabuchani, au soko la juu kwamba nikauze mahotelini, kwenye migahawa, au nifanye export. Yaani uwe unasafirisha nje.
Aha. Nyinyi mnasafirisha nje?
Hapana, kwa sasa bado uhitaji wa soko la ndani ni mkubwa.
Ni mkubwa zaidi.
Kwa hiyo ni hapa hapa. Hapa Tanzania tuna viwanda vya samaki havipungui 64. Kwa hiyo bado mahitaji ya samaki hapa nchini ni makubwa. Kwa hiyo kwa sasa hatuoni haja ya kusafirisha.
Katika hao samaki wa miezi 6 ambao mnatarajia kuwavua, kuna ratio ya uwiano wa samaki, wote wanakuwa saizi moja au kuna wengine wanakuwa wakubwa? Maana mmeniambia mnafuga madume matupu. Kwa hiyo madume tunajua katika viumbe hao wanakuwa wengine wana nyama nyama nene. Ni wote wanakuwa sawa au kuna wengine wanakuwa wamedumaa kidogo?
Unajua sio kwamba amedumaa.
Kwenye sayansi ya samaki kunakuwa kuna samaki makundi matatu. Yaani kunakuwa kuna shooter. Shooter anakuwa haraka, yaani anakuwa yeye ni mbabe, anakula sana kuliko wenzake, mbishi mbishi. Alafu kunakuwa kuna average grower, yeye anakuwa kawaida. Alafu kuna slow grower. Huyu slow grower ndo anakuwa ni mdogo kati ya hawa wote. Kwa hiyo unavyofuga samaki, labda kama hapa nimekwambia samaki 40,000, samaki 40,000 wote hawawezi kuwa sawa. Lazima kuna mmoja atakuwa yupo hapa, mwingine yuko hapa, mwingine yuko hapa. Sasa tunachokifanya kwenye mauzo tunatafuta average. Yaani kwamba unatakiwa upime kwamba kwenye samaki wangu average yangu ni hii. Kwa kuchukua labda samaki 20 ukagawanya uzito wao na ile idadi yao unapata average.
Okay. La mwisho kabisa, tukiwa tunaelekea tunafunga kipindi chetu kwa siku hii ya leo. Kwa nini maji ni ya kijani? Huu kijani wa maji unatokana na nini?
Huu kijani wa maji unatokana na vitu viwili. Cha kwanza ni microbial activity.
Nini?
Yaani taka mwili. Taka mwili wa samaki.
wa samaki wenyewe.
Ila cha pili ni mabaki ya chakula. Chakula tunachokilisha hapa kikishuka huku chini kikioza ndio kunatengeneza huu kijani.
Kijani.
Huu kijani sio uchafu. Hii tunaita ni algae. Yaani hizi ni vimimea vidogo vidogo vya kwenye maji. Japokuwa vikizidi vinakuwa ni hatari.
Ndio ile anakosa hewa,
Ehe, kwa sababu vikizidi vinaenda kufunga hapa juu kwenye ile nini ya bwawa. Yaani hapa juu ya maji. Vikikinga hapa juu ya maji inamaanisha vinatengeneza kama bati. Kwa hiyo huyu wa chini huku hapati hewa, hapati oxygen. Kwa hiyo huu kijani hautakiwi uzidi. Ndio maana tunashauri kila baada ya muda fulani mtu awe anabadilisha maji.
Mvua ikinyesha maji yakiongezeka ya mvua haina shida.
Haina shida. Tumetengeneza system ambayo hata maji yakijaa hayatusumbui. Yaani hata mvua inyeshe inyeshe hayatusumbui. Ni system tu ukidesign vizuri, hata mwenyewe ukiwa upo Dubai unakula bata huku maji Samaki wako vizuri.
Samaki wanaendelea. Mtazamaji, bila shaka umeelewa elimu hiyo ya ufugaji. Leo tumekuja na ufugaji aina ya samaki aina ya sato ambao wako hapa eneo la Kigamboni Mwasonga.
Mwasonga.
Mwasonga Kigamboni. Bila shaka umeelewa elimu hiyo, utaamua wewe ufuge kwa ajili ya biashara, lakini pia ama ufuge kwa matumizi yako binafsi, ambapo gharama kaka Ali hapa ameshatuelezea tofauti ya gharama. Kama ndio kwanza unatizama kipindi chetu, basi utajua uangalie kitu gani ambacho unakiweza, gharama ya kufuga kwa ajili ya matumizi ya nyumbani na majirani zako na ndugu jamaa na marafiki, au kwa ajili ya matumizi ya biashara. Mahitaji ni makubwa, samaki ni wadogo. Usisahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Kwa leo sina la ziada. Jina langu ni Zainabu Mtima, nyuma ya kamera yuko Kelvin Mzungu. Mgeni wetu wa leo alikuwa ni Ali Kassim kutoka Blue Tilapia.